Kiongozi mkuu wa kundi hili la wanaharakati la Grounders. Kwa hiyo nipende sana kuwakaribisha, lakini kingine pia nipende kuwakaribisha watu ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya kusikiliza press hii, lakini pia niwakaribishe Watanzania waweze kukaribia moja kwa moja kuweza kusikiliza kile ambacho tutakwenda kukiwasilisha. Lakini bila kupoteza muda nitafungua kwa sala, alafu moja kwa moja nitamkaribisha kiongozi wetu Soka ataanza kuongea kuhusiana na mada yetu kuu. Kwa hiyo tungefunga macho tufungue kwa sala. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuleta muda na wakati mzuri kama huu. Umetulinda, umetupa na busara, umetupa na afya njema. Tunalishukuru jina lako kwa maana jina lako ndilo jina kuu liwezalo majina yote. Bwana Yesu, tunaomba muda huu tunapokwenda kuanza mkutano wetu na waandishi wa habari ukaweze kutembea nasi. Tunaomba tukaweze kuzungumza masuala mapana kwa maslahi mapana ya taifa letu. Tunaomba ukaweze kutuongoza tukaanze vizuri na tukaweze kumaliza salama. Ninaomba machache katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amina. Sasa moja kwa moja nimkaribishe kiongozi wetu Soka ambaye ndo atakuwa mzungumzaji mkuu katika press yetu hii ili moja kwa moja aweze kuanza. Karibu sana Soka.
Asante sana Program Manager Joel. Nashukuru sana uongozi wote wa Grounder. Kwanza natakia heri ya Christmas. Habari zenu waandishi wa habari. Siku ya leo tarehe 28 tumekuja mbele yenu waandishi wa habari ili tuweze kufikisha ujumbe kwa wananchi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo sisi tutafanya tathmini ya demokrasia nchini, haki za binadamu 2023 na mwelekeo mpya 2024, kuipata katiba mpya na kuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ambayo ni salama kwa kuishi kwa kila mwananchi, kwani tunahitaji tuwe na nchi ambayo kila mtu atapatiwa haki pasipo kutazama cheo, umri, sura au umbile lake. Na kwa kuanza, nitaanza kwa kuzungumzia mikataba. 2025 tumeona mkataba kati ya DP World 23, kumradhi, 2023 tumeona kwamba kulikuwa kuna mkataba kati ya DP World na TPA, mkataba ambao watu wengi wakiwemo wanaharakati pamoja na wanasheria nguli pamoja na wananchi waliulalamikia kwa sababu ni mkataba ambao moja kwa moja au kushirikisha maoni ya wananchi na matakwa ya wananchi. Tuliona the way jinsi ambavyo sheria mama ya mkataba ule ambapo ilikuwa inakiuka haki ya asili, na pili ilikuwa ni mkataba ambao unatunyang'anya rasilimali yetu ya bandari ambayo sisi tunasema ndio nguzo kuu ya uchumi nchini Tanzania. Tukiangalia kwa mfano kile kipengele cha 22 cha mkataba wa DP World ambapo kilikuwa kinasema hauwezi ukafanyiwa mabadiliko yoyote mpaka Dubai watakapokubali. Bado hicho kifungu kipo, pamoja na kusema kwamba wameleta sijui iga, lakini iga ni lazima iwe kwenye tray ya HGA ambayo ndio tunasema ni sheria iliyoanza, na sheria iliyoanza au msingi foundation ndio ambayo inapaswa, ndio ambayo inakuwa na nguvu. Kwa hiyo sheria yoyote ambayo itakayotungwa baadaye lazima ifuate sheria mama. Kwa hiyo tunaona ni kwamba bado tupo kwenye wimbi la bandari zetu. Sitaki kurudia vifungu vingi kwa sababu tulielimisha umma na tulizungumza sana na watu wengi wanajua. Kwa hiyo bado huo mkataba ni mbovu na tunaendelea kuwakumbusha wananchi kwamba tunaenda 2024 tukiwa tuna huo mkataba ambao ni mbovu ambao unaenda kuuza bandari zetu. Lakini kumekuwa na wimbi la kufanya mikataba, nchi yetu inaingia mikataba na wawekezaji mbalimbali, lakini hiyo mikataba inakuwa ni siri. Tukiangalia kwa mfano kama Loliondo, ule mkataba hata sisi hatukusikia mpaka tulipoanza kuona kwamba maafa yanatokea na watu wa Loliondo wanapata shida. Ukiangalia kwa mfano kama wakazi wa Ngorongoro wamekuwa wakikamatiwa mifugo yao na kuuzwa walikuwa wanauza kila kichwa cha ng'ombe mmoja, walikuwa wakishakamata mifugo yao unaenda kuikomboa kwa shilingi 100,000 kwa ng'ombe mmoja. Lakini sasa hivi wakaja wakashusha kidogo, wakikamata wale ng'ombe ingia kwenye hifadhi moja kwa moja Wanaenda kulipa kwa kundi ambalo kwa kundi la ng'ombe wanatoa shilingi milioni 10. Hii tunasema ni serikali ya aina gani? Na wamekuwa wananyanyasa sana Wamasai. Ukiangalia Ngorongoro, wamekuwa wanawanyanyasa sana na wamekuwa wamewaona kama Wamasai sio wananchi wa Tanzania, na hata kama angekuwa sio mwananchi wa Tanzania au mtu yeyote ambaye ni mgeni kwenye nchi yetu hapaswi kufanyiwa unyama wowote. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba jinsi ambavyo serikali imefanya kule wilayani Ngorongoro ni vitendo ambavyo vinatakiwa vilaaniwe na ni vitendo ambavyo vinatakiwa vikemewe kwa kila mtu ambaye ni mzalendo na anaipenda nchi yetu. Hatuwezi tukaishi kwenye taifa baadhi ya watu wanalia na baadhi ya watu wengine, watu wachache wachache wao wanafurahi kutokana na hiyo mikataba walioingia huko. Tumeona ni jinsi gani ambavyo serikali haitumii akili hata kidogo. Kwa sababu tunaposema serikali kazi yake ni kuhakikisha inarahisisha maisha ya wananchi na sio kuyafanya maisha ya wananchi yawe magumu zaidi. Sisi tulitegemea kwenye zile buffer zone wangeweza kutengeneza hata sehemu kubwa, wakaacha sehemu kubwa kwa ajili ya kuweka majani na kuweka uzio kati ya hifadhi na sehemu ya wafugaji au ya wananchi, ili hata kama wananchi wakijisahau, kwa sababu ng'ombe na mbuzi hawana akili na muda mwingine mtu kama binadamu unaweza ukasahau, wale ng'ombe wakitaka kwenda kwenye hifadhi watatumia muda mrefu kula majani kwenye ile buffer zone ambayo itakuwa ni imetengwa, ambayo ni na kilomita nyingi zaidi. Ina maana wale ng'ombe hawawezi kuingia moja kwa moja kwenye misitu. Lakini njia kama hiyo ya kutengeneza buffer zone ili kuepusha huu mgogoro wa wafugaji na mamlaka za kulinda misitu na vitu kama hivyo, wao wenyewe wamekuwa wanaona kama ni kitega uchumi kukamata ng'ombe za Wamasai, kuwaumiza na kuwafanya nini. Kwa hiyo tunaingia kwenye hiyo tunasema moja kwa moja ni hiyo mikataba ambayo tunasema ni mikataba mibovu. Kwa hiyo wanawanyanyasa kwa kutumia njia hizo ili mradi waweze kupora ardhi na watu waweze kukata tamaa ya kuishi Loliondo. Lakini tumeona kuna picha ambayo inazagaa mitandaoni. Hiyo picha ambayo inazagaa mitandaoni inamuonyesha mtu mwenye asili ya Uarabuni anafanya hunting ya crocodile, wanafanya hunting ya mamba, alafu wanafanya hunting ambayo ni yani wanafanya uwindaji ambao pia ni uwindaji ambao unavunja sheria ya uwindaji ya nchini Tanzania na nchi za kimataifa. Na ukiangalia hata jinsi ambavyo hao wanyama kama mamba ni ukitaka kumuinda ni kama dola 3,000 tu peke yake. Sasa tunajiuliza si Tanzania, kwa nini Dubai wameweza kujua value yao ya mafuta na wakaamua kutajirika na mafuta, lakini sisi tunashindwa kujua value yetu na vitu ambavyo tulivyonavyo, tushindwe kutajirika na kitu chetu? Kwa sababu the way unavyovalue kitu na ndio the way ambavyo kitu kinakuwa expensive. Baadaye tunapata pesa, hizo pesa zisaidie kutengeneza madarasa. Tunaona katika mashule yetu hapa wanafunzi wanasoma chini, lakini kuna mikataba mingi inaingiwa ya mabilioni ya pesa, na ni mikataba ambayo inaingiwa in the cheap way, kitu ambacho ni tunaweza tukasema ni rubbish kabisa, kitu ambacho yani tunasikitika kabisa. Yani rasilimali zetu badala zitusaidie zinaenda moja kwa moja kutuangamiza na kuwaliza wananchi. Tumeona Mbarali wananchi walivyoteseka, wananchi walivyovunjiwa. Hapa jana tu nimetumiwa message Morogoro, wakulima wanalalamika, wanasema sijui shamba ni la mwekezaji, mwekezaji alishakufa siku nyingi, wenyewe wanataka wawatimue. Tumeona ilikuwa ni Momba, wilaya ya Momba, mkuu wa wilaya anakata mahindi ya wananchi, mahindi ambalo ni zao ambalo kukua kwake ni miezi 4 tu watu wanavuna. Anashindwa kuwa mvumilivu, asubiri watu wavune, anaenda kukata chakula cha watu chini. Ndio tuna aina hiyo ya viongozi hapa Tanzania. Kwa ni ujinga na ni upumbavu, na ni lazima sasa sisi kama wananchi tutoke moja kwa moja sasa tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukalikomboa taifa letu. Tukienda kugusia haki za binadamu, 2023 kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ambao hauelezeki. Tumeona polisi wamekuwa ndio watu ambao wanatakiwa kisheria wasimamie sheria, wao ndio wamekuwa wavunjifu wa haki za binadamu. Kwanza kwa kuwakamata watu pasipo kuambia wamekosa kosa gani na kuwaweka vituoni kwa kupitisha masaa ambayo yapo kisheria. Tumeona watu wanafia kwenye mikono ya polisi mwaka huu 2023.
Kwa hiyo ni lazima kama wananchi na ni lazima kama nchi tuhakikishe tunapoenda mwaka 2024 mambo kama haya hayajirudii. Na hawa watu ambao wanaofanya mambo kama haya ni lazima waende kuwajibishwa. Na serikali imekuwa ikiwapa vyeo na kuwafutia mashtaka makada wa CCM wanaovunja haki za binadamu. Ushahidi ambao ni dhahiri na ushahidi ambao hata wananchi ukiwaambia ni ushahidi ambao uliotokea jana kwenye mahakama ya Babati, ambapo Paulina Gekul ambaye anatuhumiwa kwa kumuingiza chupa kijana mdogo Jeshua ambaye ni 18 years, ana miaka 18 tu kijana, na mwenzake ambaye anaitwa Michael. DPP ameweza kuifuta ile kesi. Ameweza kuifuta ile kesi. Lakini kesi hiyo pia inafutwa, Paulina Gekul hajafika mahakamani siku ya jana. Hiyo ni dharau kwa mahakama. Na kifungu cha sheria kinasema kabisa mtu anapodharau mahakama kwanza anatakiwa ale miezi 6 ndani. Yaani kifungu kidogo miezi 6. Sasa jana alichokionyesha Paulina ni kwamba jana wametuonyesha ukishakuwa CCM una legitimate ya kufanya kila kitu ambacho ni kibaya na uovu. Na ndio maana nasema nchi ambayo ni ya kidikteta, nchi ambayo ni kama hii nchi ambayo viongozi wake hawajawekwa na wananchi, kwanza mahakama zinakuwa ni mahakama ambazo zinawahukumu wale watu ambao wanaikosoa serikali tu peke yake. Lakini wale watu wanaoisifu serikali na kuisaidia serikali hata wakiua hawawezi kufanyia kitu chochote. Tumemwona Sabaya ameachiwa. Sabaya alifanya mambo mengi makubwa, lakini Paulina Gekul anakuja anaachiwa. Na hii inatokana na tuna katiba mbovu, kwa sababu DPP amepewa mamlaka na kifungu cha 91 na ibara ya 91(1) cha CPA kufuta kesi yoyote ya jinai katika hatua yoyote kabla ya hukumu ya mahakama na bila kulazimika kutoa sababu yoyote. Huyu DPP anateuliwa na rais. Rais ana mamlaka makubwa. Rais hawajibiki popote kwenye nchi yetu. Kwa hiyo bila kuwa na katiba ambayo itatengeneza mazingira ya watu kuwajibika, haya mambo ya ukiukwaji wa haki za binadamu watu wengi wataingizwa chupa. Kwa sababu watu washaona kwamba Sabaya amefanya, ameachiwa yuko uraiani. Gekul anafanya, ameachiwa yuko madarakani. Kwa hiyo kuna watu fulani sheria wao haziwahusu. Makonda alipelekwa mahakama ya Kinondoni hapa mara ngapi, anaachiwa achiwa tu. Anaachiwa achiwa. Sasa hivi amekaa na bwabwaja anasema kwamba wapinzani ni watu wa taarifa. Huu ni uropokaji wa hali ya juu. Na kwa kupitia mkutano huu na muita Makonda ni mropokaji wa taifa. Kwa sababu hawa watu hatuwezi tukacheza kwenye nchi yetu. Tumekaa tu hapa hapa, tunastaki hapa hapa kwa sababu hatuna katiba ambayo ni nzuri. Watu wanafanya kwa sababu sasa watu wanaangalia huyu amefanya, ameachiwa, huyu amefanya, ameachiwa. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi wanaenda kuchukua kadi za CCM, wanakuwa viongozi wa CCM ili wakifanya madhambi basi wasihukumiwe. DPP anatoa tu kesi. Sasa sisi wanaharakati wa Grounders tunasema hili swala la Paulina Gekul, hili swala la Paulina Gekul, kama mahakama zitakubali kudharaulika hivi, basi mahakama ya wananchi itaamua. Mahakama ya wananchi itaamua. Tutafuata njia za kisheria na tutatoa hukumu kisheria kama wananchi, kwa sababu wananchi ndio mahakama ya mwisho. Na sasa imefika mwisho. Hebu just imagine una mtoto wako alafu anafanyiwa kitendo kama kile. And you are good. Au kwa sababu watoto wenu hawafanyiwi hivyo. Au kwa sababu chipukizi wenu hawafanyiwi hivyo. Mambo ya ajabu. Sisi tumekerekwa sana na hii. Na tunaikemea sana. Tunaikemea sana. Haki za binadamu ni lazima zifuatwe, na hili haki za binadamu zifuatwe ni lazima tuwe na katiba ambayo itaweka security ya haki za binadamu. Lakini tukiangalia mfumuko wa bei, tumeona mfumuko wa bei kwenye nchi yetu. Ukiangalia kwa mfano kama chakula, bei ya vyakula imepanda sana. Na bei ya vyakula inapanda sana kwa sababu petrol na diesel, yani mafuta, yameenda juu. Kwa hiyo usafirishaji wa kutoa mazao sehemu moja kwenda sehemu nyingine unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo unakuta mchele utauzwa bei ghali, utakuta sukari inauzwa bei ghali, utakuta unga unauzwa bei ghali. Kwa hiyo ni lazima serikali, tunaiambia serikali Mwezi huu wa 12 2023 mpaka ikifika mwezi wa kwanza tunataka tuone mfumuko wa bei wa chakula umeshuka nchini. Lakini pia tumekuwa na mfumuko wa nauli. Nauli za daladala zimepanda. Unatoka Buza tu Kinondoni unaambiwa ni 1000. 1000 mara kwenda go and return ni 60,000 kwa mwezi. Wananchi wa kawaida kipato chao kwa mwezi, kuna wananchi wengine akifiki hata 30,000. Sasa huyu mtu anafanya kazi Kinondoni, anakaa Mbagala. Kwa hiyo maana yake huyu mtu umemwambia aondoke mjini kama alivyosema yule mkurupukaji wa taifa Chalamila. Yaani kwamba watu wakiona foleni basi wao waondoke mjini waende vijijini. Kwa hiyo hapa tumempata mropokaji wa taifa, mkurupukaji wa taifa na mropokaji wa taifa. Sasa huyu mkurupukaji wa taifa anaweza kaongea kama hivyo kwa sababu hamna wananchi waliomchagua. Na ndio maana tunasema mikoa kama hii ya Dar es Salaam ni lazima iwe na viongozi ambao, kwa sababu hili ni jiji la kibiashara, ni lazima tungekuwa na mtu ambaye anajua masuala ya biashara. Sasa jana tulikuwa tusifanyie mkutano wetu hapa, ila tumefanyia hapa kwa sababu wameweza kuzuia ile hoteli na kumtisha yule mtu ambaye tulikuwa tunataka tufanyie mkutano pale, wakamtisha, na mwisho wa siku yule mwenye hoteli mmiliki akatuambia hatuwezi kufanya mkutano pale. Sasa una aina ya viongozi ambao hawajui kama hili ni jiji la kibiashara. This is a big problem. Na ndio maana tunasema kwamba lazima tuwe na katiba mpya. Ukuu wa wilaya ni cheo ambacho kilikuwa ni cheo cha wakoloni. Mwingereza anakuwa na gavana wake kwa ajili ya kutawala sisi. Kwa hiyo na CCM nayo ikachukua mfumo huo huo. Kwa hiyo kila sehemu ina wakuu, watu ambao wanaitwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa ambao hawachaguli sehemu yoyote, ambao hawana taaluma sehemu yoyote, wenyewe wanakuwa na maamuzi ya kuamua kitu chochote. Wewe usije mjini, nenda nenda kijijini. Wewe umekuja umetukuta sisi hapa Dar es Salaam. Sisi ndo watoto wa Dar es Salaam. Tumezaliwa hapa hapa. Kwa hiyo wabushi rudi bushi Chalamila. Ukija hapa Dar es Salaam, fuata culture za watu wa Dar es Salaam, fanya kazi yako kisheria. Lakini ukileta mambo yako ya kijinga tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hatuogopi wala hatuna hofu yoyote. Yaani sisi tunaogopa hofu, lakini hatuogopi kitu chochote. Kwa hiyo mfumuko wa bei ni mkubwa, na mfumuko huu wa bei tunaitaka serikali ihakikishe kwamba nauli zinashuka. Kesho asubuhi tunataka tuone nauli zimeshuka 500 500 kama ilivyokuwa zamani. Sasa hivi yani nauli makondakta wanajiamulia nauli ya kuchaji. Yaani unapanda daladala lakini unakuwa kama umepanda nani private. Sasa hatuwezi tukaishi kwenye nchi kama hiyo, na wakati tunafanya maamuzi ya kitu chochote ni lazima tuangalie watu wa chini. Serikali inao jukumu la kupunguza kodi kwenye mafuta ili mradi waweze kusaidia wananchi waweze kusurvive. Nchi ni ngumu, watu wanateseka na njaa. Kipato cha wananchi wetu akizidi hata $1 kwa siku. Tupo pabaya sana kama nchi, lakini kuna watu wachache wananemeka. Niende kwenye mswada wa sheria wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Ukisoma ibara ya ule mswada ambao uliopelekwa bungeni, uliosoma mara ya kwanza bungeni juzi, ambao ni mswada ambao sasa hivi nimeona watu wanaanza kulalamikia, watu wengi wamelalamikia kwa sababu ukisoma hata vifungu vyote 150, sijui viko 150, vyote mimi navikataa, vyote navikataa kwa sababu ni rubbish, ni ujinga. Walikuwa na sijui kitu kinaitwa kikosi kazi. Yale maoni ya kikosi kazi yenyewe wameyatupilia mbali. Wametumia sijui maoni ya msajili na wanasema msajili akakusanye maoni. Sasa kile kikosi kazi kilitumia kodi za wananchi na wamekuwa wanatumia sana kodi za wananchi. Sasa hii ni kitu kibaya sana. Hichi ni kitu ambacho unasema ni kitu kibaya. Sasa ukisoma ibara ya 137 kifungu cha kwanza inasema kwa mujibu wa ukomo uliowekwa na ibara ya 41(7) ya katiba na masharti ya uchaguzi huu yatatumika kwa wabunge. Maana yake nini? Maana yake wabunge ndio wanaweza kwenda kupinga uchaguzi kama umekosewa, madiwani ndio unaweza kwenda kupinga uchaguzi kama umekosea. Lakini linapofika swala la rais, linapofika swala la Mungu mtu, ni kwamba kwa ibara ya 41(7) inasema iwapo mgombea ametangazwa na tume ya uchaguzi kuwa rais kwa mujibu wa ibara hii, basi hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza kuchaguliwa kwake. Hii ni ibara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 41 kifungu cha 7. Yaani kwamba rais akishachaguliwa, akishatangazwa pap. Yaani leo hii hata kama tuna anagombea Hashim Rungwe, anagombea Mheshimiwa Lissu au Mheshimiwa Mbowe, anagombea na Samia Suluhu, basi moja kwa moja yule mwenyekiti wa tume akipagawa kidogo tu akimtangaza Hashim Rungwe, hata kama alipata kura 500 nchi nzima, ina maana kwamba haya matokeo hayaendi kufanya nini? Kupingwa bungeni. Haiwezi kwenda kupingwa mahakamani. Sasa unakuwa na mswada, watu wetu wamejifungia kwenye room, wasomi wanaojiita ni wasomi na wengine ni mawakili, wamekaa kwenye room wamejifungia, wanasema huo ndo mswada ambao utasababisha tume iwe huru. Hivi jamani, tuwe tunajiuliza. Unajua kuna muda mwingine unatoka unaenda nje ya nchi, unaogopa kuexpress kwamba I am Tanzanian kwa sababu ya haya mambo yanayoendelea, kwa sababu wanaangalia na viongozi wenu jinsi walivyo, na wewe wanakutafsiri hivyo hivyo. Lakini Watanzania wengi ni smart, lakini tumeacha wapumbavu ndio wanatuongoza. Yaani sasa sijajua ni busara imefika imezidi kimo, sijajua ni shida gani, lakini tunayo kila sababu ya kuhakikisha tunalipigania taifa letu na kuwa taifa kubwa duniani kama mataifa mengine, na tule mema ya nchi, kwa sababu nchi ni tajiri sana. Sasa ukienda kusoma mswada huu, ibara ya 41 kifungu cha 3, tume inaweza kutoa maelezo. Inaweza. Kwa Kiingereza hapa tunaweza tukasema may. Inaweza kutoa maelezo na kuweka masharti ambayo mtu anaweza katika siku ya uchaguzi wa rais kupiga kura katika kituo cha kupiga kura tofauti na alichopangiwa. Sasa hichi kifungu cha 41 moja kwa moja kilikuwa kinatakiwa kiwe shall. Kisheria ukishatamka shall ni lazima. Lakini ukisema may, inaweza, ina maana hiyo tunasema ni hisani. Na nchi imekuwa ni nchi ambayo ina watu wanapenda hisani hisani. Yaani kitu ni haki yako, lakini watu wamejengewa kwenye mambo ya hisani hisani. Kwa hiyo hapa moja kwa moja kwa kupitia kifungu hichi hakuna sehemu yoyote ambayo tutaibana tume na kuiambia kwamba tume ni lazima ufuate haya matakwa ambayo yaliwekwa kwenye 41, kwa sababu ni hisani, anaweza au asiweze. Na ndio maana sasa tunasema huu mswada ni mbovu, hatutaki kuusikia sisi wanaharakati, hatutaki hata kuuona. Wametumia pesa nyingi, wanaendelea kutumia kodi zetu, hatutaki kuona kabisa sehemu yoyote. Lakini kwenye mswada wanasema mshindi wa urais atakuwa ni yule aliyemshinda mwenzake, aliyemshinda mwenzake. Hawajasema 51% kama nchi nyingine. Yaani kwa mfano kama Marekani, ili uwe rais wa Marekani ni lazima ushinde uchaguzi juu ya 51% ili waangalie kukubalika kwako. Sasa hapa ukiangalia kukubalika kwa ukiangalia kwa kifungu hichi ya mswada huu, moja kwa moja ni kwamba itakuwa ni kwamba mtu anaweza, yani wagombea anaweza akakuzidi kwa kura moja akatangazwa kuwa rais. Sasa na kwa asili ya tume hii na kwa asili ya katiba yetu ambayo imempa rais mamlaka makubwa, wakati wa uchaguzi ni amiri jeshi mkuu, na ukumbuke mwenyekiti wa tume atakuwa chini ya ulinzi. Majeshi yote ya ulinzi na usalama yanakuwa chini ya rais. Sasa huyu mtu anaweza akamtangaza mpinzani au anaweza akamtangaza mtu ambaye rais hamtaki, kwa sababu atafuata nani ya rais. Kwa sababu kura moja, mtu akuzidi kwa kura moja ni rais kupindua matokeo hata kura 100. Na ndio maana unaona nchi nyingine zinaenda kwenye uchaguzi duru ya pili kama matokeo ya urais hawezi kuzidi 100%. Kwa hiyo ni lazima hichi kifungu kingetakiwa kiwekwe kwenye huo mswada au marekebisho ya mswada wa uchaguzi wa urais, wa bunge na madiwani. Pamoja na mapungufu mengi kwenye miswada hii, hatujaona uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye huo mswada. Ina maana moja kwa moja uchaguzi wa serikali za mtaa utasimamiwa na TAMISEMI. Waziri wa TAMISEMI ni nani? Waziri wa TAMISEMI ni Mchengerwa ambaye ni mkuu wa rais. Kwa hiyo huo utakuwa ni uchaguzi wa kifamilia. Yaani huo ni uchaguzi wa kifamilia. Hivi ni nchi ama ni nini? Lakini ni kwa sababu tunaendeshwa na serikali ambayo ni ya ovyo na wananchi tumeamua kuacha kila kitu bora kipite. Kwa hiyo sisi wana ground tunawasisitiza wananchi kuhakikisha kwamba wanaitolea Macho hii miswada na kushiriki kwenye midahalo mbalimbali na kuhakikisha tunapinga hii miswada kwa sababu utawala bora na wa sheria unaanzia kwenye uchaguzi. Unapofanya uchaguzi tukapata kiongozi ambaye ni bora, kwa hiyo moja kwa moja tunapata ile tunasema kwamba utawala bora na wa sheria, na tunaondoka kwenye haya mambo ya kuingizwa chupa na viongozi, na tunaondoka kwenye haya mambo ya kupigwa risasi, na kuondoka kwenye haya mambo mengine ya kijinga, na kuondoka kwenye huu mfumuko wa bei wa vyakula na kila kitu. Yaani kila kitu tunachokilalamikia kinatakiwa kianze kwa viongozi wa aina ya viongozi ambao tunawapata. Na viongozi tunawapata ni lazima tuwe na tume huru na haki. Na usemi mkubwa wa haki za binadamu na usemi maarufu unasema haki ni lazima itendeke na ionekane imetendeka. Sasa kwa tume hii hiyo haki inatendeka wapi? Kwa hiyo ni lazima tuangalie. Lakini ibara ya 67 inasema bila kuathiri masharti yaliyomo katika ibara hii, mtu yoyote atakuwa na sifa za kustahili kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa mbunge endapo ni mwanachama na ni mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa. Hii inayosoma ni ibara ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja hatujaona kifungu ambacho kinaonyesha kwamba hii ibara labda imeondolewa ili kumpisha mtu ambaye ni mgombea binafsi ambaye hataki mambo ya chama na nini, naye apate haki yake ya kufanya nini, ya kugombea. Kwa hiyo nani haina hicho kifungu. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona huu mswada ni mswada ambao ni batili na ni mswada ambao unatakiwa upingwe na kila mtu mwenye akili. Sasa ninaenda kwenye swala la katiba mpya. Katiba mpya ndio swala ambalo ni kubwa kwenye nchi yetu. Katiba mpya ndio kitu ambacho kinaweza kikatatua changamoto zote hizi. Unaposikia sijui tume huru ya uchaguzi, unaposikia sijui haki za binadamu, unaposikia vitu vyote hivyo ambavyo tunavyovizungumzia hapo, mustakabali wa kuvifanya vitu hivyo viwe strong ni katiba mpya. Kwa hiyo lazima tupandishe joto la katiba mpya na lazima tuwaambie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba katiba mpya ni sasa, na 2024 tunataka katiba mpya iwe imekamilika ili tuende kwenye uchaguzi tukiwa na katiba mpya bora. Lakini katiba hii ya sasa hivi naweza nikawasomea kidogo ili tumalize, ndugu waandishi wa habari. Historia ya mchakato, nataka niwape historia ya kupata mchakato wa katiba hii ambayo tulikuwa nayo. Tarehe 16 Machi mwaka 1977, ikiwa ni takriban mwezi mmoja tu tangu kuunganishwa kwa vyama vya TANU na SP na kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa wakati huo Mwalimu Julius Nyerere aliteua kamati ya watu 20. Watu 20 tu peke yake, chini ya uwenyekiti wa Sheikh Thabit Kombo aliyekuwa katibu mkuu wa SP, na kuandaa rasimu ya katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo, rais aliitisha mkutano wa Bunge la Katiba kujadili na kupitisha rasimu ya katiba kama ilivyopendekezwa na tume ya Thabit Kombo. Mapendekezo ya katiba mpya yalijadiliwa na bunge lililojigeuza kuwa bunge la katiba kwa muda wa saa 4 tu na kupitishwa kuwa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Sijui unaona jinsi ambavyo mchakato wa katiba hii ya sasa hivi ulivyofanyika. Na ndio maana tunasema ni katiba ya chama kimoja, ni katiba ya watu ambao hatukupata, yani hii ni katiba ambayo haina ridhaa ya wananchi. Kwa sababu tumeona hakuna maoni ya wananchi ambayo yalikusanywa. Tuliona ni kamati ya watu 20 tu peke yake ambayo, lakini sasa hivi wanajaribu kutuambia eti kwamba katiba mpya tutoe elimu miaka 3. Huu ni uhuni. Huu ni uhuni wa hali ya juu. Kwa hiyo tunawaambia, tunaijua historia ya katiba hii ilivyopatikana. Kenya wenyewe wamepata katiba mpya na nzuri kwa miezi 6 tu peke yake. Kwa hiyo mtu ambaye anasema mwaka 2024 hautoshi kutupatia katiba mpya na tukaenda kwenye uchaguzi huru na wa haki tukiwa na katiba mpya na mambo mengine yakiwa yanatatuliwa na katiba mpya, huyo mtu ni mtu muongo tu. Kwa hiyo tunahitaji serikali ipeleke mswada wa mchakato wa katiba, kwa sababu material yote tunayo, hatuanzi mbali sana. Rasimu ya Warioba ipo, wakae wataalamu ambao wanaaminika, wataalamu wao wakikaa wana uwezo wa kuendeleza ile rasimu ya Warioba ili katiba iende ikakamilishwe. Muda umekwisha na tunahitaji kwamba hilo zoezi likamilike ili tuweze kuikomboa nchi yetu na tuweze kuipatia nchi yetu uhuru wa pili, kwa sababu sasa hivi watu wachache tu ndio wananeemeka Na matunda ya hii nchi. Wakati huo wananchi wengi wakiishi kwenye wimbi la umaskini. Watu mpaka leo Tanzania hii wanakunywa maji machafu. Watu Tanzania hii mpaka leo wanafunzi wanakaa chini. Watu Tanzania hii leo hii elimu yetu haitusaidii. Ni nani ambaye anaweza kumaliza chuo kikuu hapa akaenda kufanya aka compete na mwanafunzi hata ambaye amemaliza tu diploma hapo nchi ya Kenya? Sio mbali. Kwa sababu tunaangalia kwa mfumo wa katiba hii, tumeona mama amejifungulia chini, wakina mama wanajifungulia chini, tulikuwa tunaangalia kwenye mitandao juzi. Kwa katiba hii na kwa kutumia mwanya wa katiba hii ambayo imempa rais kinga hawezi kushtakiwa sehemu yoyote. Na ukishampa kinga rais asiposhtakiwa sehemu yoyote, maana yake ni kwamba unaweka loops hata watendaji, kwa sababu ile cheni inashuka mpaka chini, waziri mkuu, katibu mkuu, mpaka mtendaji wa kata anakuwa anakuambia nimepata maelekezo kutoka juu. Kwa hiyo rais ana uwezo tu wa kutoa maelekezo ambayo hata hayafuati sheria. Kwa hiyo tumeona wakina mama na mtoto wanapoteza maisha na sio sehemu moja. Umi mwalimu sijui unafanya nini? Lakini siwezi kulaumu sana kwa sababu mimi ninataka nidili na Rais Samia, kwa sababu Rais Samia ndiye ambaye hataki kutupa katiba mpya. Bila kuwa na katiba mpya hamna sehemu yoyote ambayo inaweza ikafanya vizuri. Ndugu waandishi wa habari, nikiwa naendelea naenda kukamilisha, naomba nitoe the way forward sisi kama wanaharakati. Na hapa tusikilizane sana kwa makini. Sisi wanaharakati wa Grounders tunasema na tumeshafanya maandalizi, na maandalizi yetu ni maandalizi makubwa ya nchi nzima. Tukiwa kama wanaharakati tutatumia njia ya civil resistance, upinzani wa kiraia, kudai haki zetu. Na ninaomba katika hili wanaharakati wengine, makundi mengine ya wanasiasa pamoja na viongozi wa dini. Hata Kenya wamepata katiba mpya kwa sababu viongozi wa dini walikuwa wana participate kwenye masuala ya kudai katiba. Mimi nimefika Kenya kwenye jengo moja ambalo linaitwa Mfungamano, ambapo ndipo sehemu walikuwa wanafanyia vikao vya ukombozi wa Kenya kwa ajili ya kupata katiba mpya. Mapadri walihusika, mashehe walihusika, wachungaji walihusika.